Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mzozo kuhusu atakayetumia uwanja wa Uhuru hapo siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi huu unaendelea kutokota, huku CORD na kikundi kimoja kwa jina Vijana Mavuno Youth Congress wakisisitiza kwamba wamepokea idhini kutoka katika afisi ya kaunti ya Nairobi. Haya yamejiri huku gavana Nairobi Evans Kidero akisema kwamba CORD imeidhinishwa kutumia uwanja huo kufanya mkutano wao wa umma. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Ni ziara ya kikundi cha vijana cha Mavuno Youth Congress katika uwanja wa Uhuru ambapo wanasema watakuwa na mkutano wa amani Jumatatu tarehe 7 mwezi huu. Wakiongozwa na viongozi wao Moses Kuria na Ferdinand Waititu, kikundi hicho kilisisitiza kuwa wanacho kibali cha kuandaa mkutano wao na utafanyika kama ulivyopangwa.
We were given the go ahead to pay tarehe 24 na tukalipa pesa, na unaona hii ndio receipt. Sasa sisi hatujui confusion inatoka wapi.
Kulingana na stakabadhi walizokuwa nazo, shilingi 50,000 zililipwa mwezi wa Juni kwa minajili ya kutumia uwanja wa Uhuru kuanzia saa 8 hadi saa 10 mchana siku hiyo ya Saba Saba.
And we shall be here doing our peace rally.
We urge them to join us here on Saturday, first of all, where we are going to have a national prayer day organized by NCCK and other churches. So let them not create drama and side shows on this matter.
Muda mfupi baada ya vijana hawa kuondoka, viongozi wa CORD nao waliwasili wakiwa na uhakika kuwa Jumatatu uwanja huu utakuwa chini ya himaya yao.
Tumetenga na kulipa pesa kwa kutumia huu uwanja, na gavana wa Nairobi Dr. Kidero ametoa taarifa ya kwamba huu uwanja utatumiwa na CORD team siku ya Saba Saba.
It's for Kidero to say, who has he licensed? How can you sell the same goods to two people?
Police are not aware of any parallel event at this venue.
Upande wa CORD umehakikishiwa usalama na Inspekta Jenerali wa Polisi, na kikundi cha Mavuno Youth Congress nacho inamtaka afanye vivyo hivyo katika hafla yao. CORD imesisitiza kuwa mikutano yao ya Saba Saba katika maeneo mbalimbali humu nchini na haswa hapa Nairobi itakuwa ya amani na ya kujadili masuala ya kitaifa ambayo serikali imepuuza. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, wakati mkutano wa Saba Saba unapotarajiwa kufanywa na wafuasi wa CORD, kwa Wakenya waliokuwepo siku ya Saba Saba ya kwanza mnamo tarehe 7 mwezi wa Julai mwaka 1990 wana mengi ya kukumbuka. Mwanahabari wetu Lefti Matambo alizuru eneo la Kamukunji kulikofanywa maandamano hayo na vilevile kuzungumza na wakazi hao waliotoa taswira na kumbukumbu za siku hiyo.
Sasa area hii hapa pesa zinavyoingia
Ni miaka 24 haswa iliyopita wakati viongozi wa upinzani walipoyaandaa maandamano ya Saba Saba mnamo mwaka 1990 katika uwanja huu wa Kamukunji.
balaa iliyoko hapa Saba Saba ninavyoijua mimi na umri wangu. Acha bwana, hapa kulikuwa na umati mkubwa ajabu. Nakwambia umati ulikokuwa hapa ni kama ule ulikokuwa Kenya tukipata huru, ukifanywa Lang'ata, ukipandishwa ile bendera.
Wakati unapotafakari ulikokuwa wakati huo, mzee Anwar James Nash mwenye umri wa miaka 60 sasa anayevuta kumbukumbu vyema.
Kwanza ilikuwa hali ya amani, watu walipokuja wanakuja na vigelegele, ngware, nini, mangoma, watu kuja kila aina ya kitu wa kijana mtu anaweza kubeba. Kulikuwa mwanzo ulikuwa nzuri sana. Punde si punde, dakika watu walipoona JSU wameingia, hapo ndio balaa ilipotokea. Unaona, hapo mkutano ulikuwa haujaanza, utakuanza, kelele zikatokea, fujo, watu wakaanza kupigwa, matia gasi yakatupwa. Sasa kila mtu ashika roho yake vile atavyokwenda.
Anwar anachora taswira linganisho ya Saba Saba hiyo na inayotarajiwa Jumatatu ijayo.
Ilikuwa ni section 2A kuondoa. Hiza inakuja ni mambo ya nini? Ya ukabila, poverty.
Na hii hapa ndiyo busara yake Anwar kwa Wakenya.
Na nawaombeni tena umati, mkisikia chochote mkutano kama wafanywa hapa, mjichunge.
Ijapokuwa kwa sasa uwanja huu umebadilishwa kuwa eneo la mapumziko, wakazi wa eneo hili wameshusha pumzi baada ya mkutano huo kuhamishwa hadi bustani ya Uhuru.
Tuitaki wakafanyie mbali, sababu hapa tuna watoto, tuna wazee wetu, Na watakuja kuumia.
Kwa hivyo tunasikia tukiwa sawa juu ya security na ile vurugu.
Japo matakwa ambayo wanakodi wanapanga kuyaangazia siku hiyo ni utovu wa usalama, ukabila katika baadhi ya afisi za umma, uwepo wa wana KDF nchini Somalia miongoni mwa mengine, bado wasiwasi wa Wakenya ni hali itakavyokuwa siku hiyo ya Saba Saba ya mwaka huu. Lofty Matambo, KTN Leo, katika uwanja wa Kamkunji, Nairobi.
Na matayarisho yakiwa yamekamilika kabla ya mkutano wa hadhara wa Saba Saba kufanyika, wengi wanayo masuala chungu nzima kuhusu umuhimu wa siku hii. Tunapoingia kwenye kurasa za kihistoria, tunaona kwamba miaka 24 iliyopita Wakenya walimwaga damu yao katika kuwapigania ama kupigania mageuzi. Je, mageuzi hayo wameyafaidi Wakenya? Na je, kuna umuhimu wa kuandaa maandamano mengine sawia na hayo? Na je, kuna ajenda baada ya siku ya Saba Saba au Wakenya na wanasiasa wataendelea na maisha yao kama kawaida?
Inapotajwa Saba Saba, kinachotujia akilini ni viongozi waliojitolea mhanga kupigania mageuzi nchini.
Walifyatuliwa risasi na hata watu kadha wa kadha wakawa wamepoteza maisha yao katika zile harakati za kuweza kugombea nafasi ya kisiasa iongezwe, ipanuliwe, kuwe na siasa za vyama vingi.
The gains were that we went into the conference to change the constitution.
Naam, mfumo wa vyama vingi, mfumo ambao wengi walitaraji utabadili maisha ya Wakenya.
Sasa huwezi kufungiwa nje eti hichi ndicho chama cha kipekee.
That was the success of the Saba Saba of those days.
Mwamko mpya ulioletwa na vyama vingi, vyama ambavyo leo vinatajwa kuwa chanzo cha mijeledi ambayo hadi leo inamwadhibu Mkenya.
Hivi vyama vimeweza kuwa ni kama makundi ya kikabila, na kila kikundi kina kigogo, kila kabila na kiongozi, na huyu kiongozi akikutema huwezi kupata chochote.
Kwa kiasi kikubwa maandamano hayo yalibadili maisha ya Wakenya, lakini miaka 24 baadaye taifa limejipata tena kwenye kumbukumbu za matukio ya wakati huo. Nakala ni ile ile ya kupigania mageuzi na waandishi bado ni wale wale, au tuseme wameingia pia wapya na wenye mizizi ya waliohusika mwaka wa 90.
Saba Saba of Monday is of no very much importance as of now, because there is an elected government.
Wanacode wamechagua siku ya Saba Saba, tumaini likiwa kwamba ndoto yao itaoana na ya watangulizi wao na mwishowe kuzalisha matunda.
Wanajaribu kupeana ile taswira ya kuonyesha kwa hayo mageuzi hatujayapata bado, na ambalo litakuwa ni jambo gumu kuweza kumshawishi Mkenya yoyote kwa hatujapiga hatua.
Si siri kwamba CORD umewapa Wakenya au tuseme wafuasi wao matumaini makubwa, matumaini ya kutilia kikomo shida zao. Lakini je, wanayo ajenda watakayoisukuma hata baada ya Jumatatu au mambo yataishia hapo?
Litakuwa jambo la ajabu kuona kuwa kuna agenda. Sifikiri kuna agenda
Waeledi wanasema umakinifu unahitajika katika msukumo huu mpya, kwani wahusika huenda wakateguka na kujilisha kadi nyekundu katika ulingo wa siasa.
hapo. Watakuwa wameshusha hadhi yao kwa sababu ya matarajio ambayo wameweza kuyapa upeo wa juu zaidi.
Zubeida Koome, KTN, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.
Na mtazamaji, nikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na siku ya Saba Saba, ni kwamba katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema kwamba ni sharti kwa usalama kuimarishwa siku na hata baada ya mkutano wa Saba Saba. Aidha, katibu Atwoli amewataka wafanyikazi kuendelea na shughuli zao ifikapo siku ya Jumatatu, huku akiwataka wafanyikazi wa mashamba maua kutohama kutoka mjini Naivasha. Wakati huo viongozi wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta wamepaza sauti yao kuhusiana na siku hiyo ya Saba Saba.
And if I was a president today, I would invite Raila like yesterday and tell him, look, you are my boss, you are the prime minister, I was the deputy prime minister in this previous government. You have not given us time of about 2 years or 3 years to gauge us or to see what we are doing. You and me, we will be panelists, and we will let Kenyans come and ask us questions. You and me, you will assist me to answer some of the questions. And Raila will be able to avail himself. Some people will ask him, when you are the prime minister, what happened ABCD? Now, when you are deputy prime minister, what happened? Now you are on the steering. Where is the country going? Those are simple, simple issues that Kenyans need to debate without creating animosity against one another.
They think first before they speak, or they just speak for the sake of euphoria that they have created.
Kwingineko, mbunge wa eneo bunge la Nyando kaunti ya Kisumu Fred Outa hii leo amepata afueni baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali kesi dhidi ya uchaguzi wake. Kesi hiyo ambayo iliwasilishwa na Jared Okello ilitupiliwa mbali na majaji wa mahakama ya juu Kalpana Rawal, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang na Mohamed Ibrahim mwezi wa Machi mwaka huu. Mahakama ya rufaa ilitoa uamuzi kwamba Fred Outa hakuchaguliwa kwa njia halali baada ya madai ya kuwahonga wapiga kura kwa kutumia fedha za CDF. Outa alifika katika mahakama ya juu akipinga uamuzi huo huku akisema kwamba hii leo ameridhishwa na uamuzi huo aliotaja kuwa wa haki.
But what I want to say that the people of Nyando, I want to thank you sincerely for standing with me for the second term as your leader. And I truly believe the victory is for you. And I'm bringing the victory from Nairobi to Nyando and to the entire Kenya. Outa tena.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua amedai kwamba ipo njama ya kumharibia sifa na rekodi yake ya maendeleo katika kaunti ya Machakos chini ya mradi aliouanzisha unaofahamika kama Maendeleo Chapchap. Kwa mara nyingine tena amemlaumu seneta wa kaunti hiyo Johnson Muthama. Akimjibu gavana Mutua, seneta Muthama amemtaka gavana huyo kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini na kujitetea iwapo anahisi kwamba hana doa lolote. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Ikiwa ulidhania tofauti kati ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na seneta wa kaunti hiyo Johnston Muthama zilikwisha, basi umekosea. Mara hii Mutua anadai kuwa lipo zeze Muthama alilolicheza na baadhi ya mashirika humu nchini, hususan tume ya kupambana na ufisadi, akiwa na lengo la kumpaka tope kutokana na miradi kadhaa ambayo ameweza kuitekeleza.
Mimi ambaye sijaiba shilingi hata ya mtu, sitaki kwanza kupangwa watu waanze kusema palipo na moshi pana moto, kwa sababu ya watu wanataka kutumiwa kisiasa.
Mtu atabeba mzigo wake. I want him to be like me. You guys, you know me. When I'm being summoned to write a speech, I walk like when Jesus was walking, going to the cross. I don't look backwards. I go there.
Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ununuzi wa magari kuboresha usalama na kandarasi ya ujenzi wa barabara katika kaunti ya Machakos. Mutua amekariri kuwa yeye ni mweupe kama pamba, lakini Muthama anasisitiza kuwa miradi hiyo ilitekelezwa kinyume cha sheria, ndipo alifika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi nchini.
Go and reply the questions that are being raised. It's only the guilty ones who are scared.
In Machakos is squeezing every shilling, making sure there is zero corruption so that every shilling gives us double what can ever be given in any other government here in Kenya.
Kwenye barua kwa vyombo vya habari, tume ya kupambana na ufisadi ilijitenga na tofauti hizo na kusema kuwa Seneta Muthama hahusiki katika uchunguzi na kuwa wajibu wao ni kufanya uchunguzi kisheria.
Lakini kwa upande wake Gavana Mutua amedai kutoelezwa kikamilifu madai yanayomkabili na kutaka tume hiyo kutoa ufafanuzi. Tofauti zao za kisiasa pia zimeonekana kutonesha kidonda, lakini huenda wakazi wa kaunti ya Machakos wanashindwa kuelewa msema kweli ni nani kuhusiana na sakata ambazo zimeibuka kuwa ni za kutupiana cheche za maneno. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kenya itawakilishwa na wachezaji sita wa mchezo wa badminton kwenye mchezo wa Jumuiya ya Madola itakaong'oa nanga tarehe 23 jijini Glasgow huko Scotland. Lin Wachira na maelezo zaidi.
Wachezaji wa timu ya taifa ya badminton watakaoshiriki mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola wana matumaini ya kuboresha matokeo yao watakapojibwaga ulingoni jijini Glasgow baadaye mwezi huu. Victor Odera Munga ni mchezaji aliye na uzoefu mwingi na atakuwa akiwakilisha Kenya kwa mara ya tatu kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola.
The international matches are normally very tricky because you meet players who play international events every week. So the juniors need a little more of advices from those who've been out there in terms of coping with the pressure out and the discipline on court.
Odera ambaye ana matumaini ya kujibwaga katika ulingo wa ukufunzi wa badminton katika siku za usoni, hata hivyo, anakiri kuwa mchezo huu unakumbwa na changamoto nyingi hapa nchini. Mercy Joseph ambaye alishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola katika makala ya 2010 nchini India pia ameorodheshwa kwenye kikosi hicho cha mwaka huu. Atajiunga na Lavina Martins na Sheila Wanjiru kuwakilisha Kenya chini ya ukufunzi wa kocha Simon Odundo.
I've become way better than I was in 2010. I've trained, so yeah, I'm better now.
Our best to use the 2 weeks that we have here in the residential camp to be able to have an ability to correct our errors and also improve on our areas of weaknesses.
Timu hiyo ya wachezaji sita inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani kabla ya kuelekea nchini Scotland. Lin Wachira, KTN Michezo.
Na mkando na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars za kuzuru taifa la Brazil kama mashabiki wa soka, kuna Wakenya ambao wamekita kambi katika jiji la Sao Paulo kwa minajili ya shughuli za kibiashara. Mwanahabari wetu Hassan Juma basi alikutana na George Mweu ambaye hujihusisha na biashara mbalimbali ya bidhaa za kutoka humu nchini Kenya.
Kindumbwendumbwe cha kombe la dunia kimeleta mvutio wa aina yake, huku mila nyingi na desturi mbalimbali zikikorogwa katika nyungu moja. Kuwepo kwetu Brazil kwa majuma matatu sasa kumetupefusha macho. Mandhari safi na mnato kama gundi, ila zuri hili lina dosari: mazungumzo. Wakazi hapa wanazungumza Kireno. Hivyo basi, katika pitapita zetu tulipoona kibao hiki katika barabara ya Avenida Ipiranga, tukapigwa na butwaa. Kutana na George Mweu. Kwake Brazil ni kama Kiamboni, yeye anauza vinyago hapa.
Juu vile sisi tunawashangilia mpirani ni hivyo.
George amekuwa Brazil kwa muda, alipata kidosho akapata mtoto naye, analijua jiji la Sao Paulo na nchi hii kwa jumla.
Kwa sasa hivi sasa mimi naishi hapa permanently, lakini nimekuwa nikisafiri nchi za kando, Bolivia, nimekuwa Peru, nimekuwa Argentina, Colombia, Venezuela, naenda nikirudi.
Biashara imenoga kutokana na watalii wengi kuja kwa kombe hili la dunia.
Obrigado, eu agradeço.
Rose Akinyi amekuwa Brazil tangu Juni mwaka jana. Anafanya kazi katika duka la kujipodoa. Anatamani sana nyumbani, ila msukumo ni kutafuta lishe.
Lazima utafute unga ya keki ndio upike ugali.
Je, biashara imekuwaje wakati huu wa kombe la dunia?
Wateja wengi, nitauza mkiendelea.
Naam, wanasema mgeni njoo mwenyeji aponye. Ndiyo taswira hapa tulikumbana nayo pale tulipokutana na Mkenya mwenzetu George anayeuza bidhaa hapa, na anasema biashara ni nzuri, hususan kwa sababu ya wateja waliokuja kwa kipute hiki cha dunia. Hassan Juma, KTN, Sao Paulo, Brazil.
Hassan Juma huyo.
Anasema akirudi atakuwa naye anaongea Kireno. Kando na hayo, mechi mbili za robo fainali kwenye kombe la dunia zitachezwa hapo kesho usiku. Wenyeji Brazil watachuana na Colombia hapo mwendo wa saa 5 usiku baada ya Ufaransa na kumenyana na Ujerumani. Na basi kwa shabiki wa soka usikose kufuatilia mechi hizo. Nakushukuru kwa muda wako. Mimi ni Ahmed Darwesh, kwa heri.